Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, leo ni Jumanne ya Aprili 2, 2024. Tunakutana wana michezo kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri kwenye kiwanda cha michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard Sabur Machine Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa yanapatikana pale. Lakini hivi sasa wana sababu kubwa kwenda kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Mbali na hilo, pia ni fursa ambayo wanatoa elimu ya ujuzi ambayo kijana wako hapo baadaye atakwenda kujiajiri. Cha msingi, tembea katika ukurasa wa Instagram Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Tukirudi sasa kwenye michezo, kitu ambacho breaking news hivi sasa ni sakata la Prince Mpumelelo Dube linaendaje? Sakata la mshambuliaji Dube hii leo atinga rasmi TFF kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kuona namna gani ambavyo atakwenda kuomba msaada TFF waweze kumsaidia juu ya sakata lake. Sakata la mshambuliaji mtoro wa Azam FC Prince Dube limechukua sura mpya baada ya mchezaji huyo raia wa Zimbabwe kuchukua na kukana mkataba wa klabu hiyo ya Chamazi. Taarifa za ndani kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF zinasema Prince Dube alipeleka malalamiko yake akisema mkataba wake na Azam FC utaisha mwishoni mwa msimu na sio 2026 kama taarifa ya Azam FC inavyosema awali. Star huyo amekuwa akihusishwa na klabu kadhaa ikiwemo Al Hilal ya nchini Sudan, Simba kutoka Tanzania ambazo Azam wamezichomolea ofa zao. Inaeleza kwamba watu wa karibu wa Yanga wamemhifadhi mchezaji huyo jijini Dar es Salaam na wameshampa ofa ya miaka miwili, wamemnunulia thamani za ndani za shilingi milioni 30 na ulinzi mkali saa 24 ambao alikwenda nao hadi TFF. Watu hao wa Yanga licha ya kwamba hawajaenda rasmi Azam, wameongezea ulinzi huo kwani hawataki abugudhiwe na wapinzani wao hususan Simba Sports Club ambao wanamtaka kwa udi na uvumba. Kwenye taarifa ya Azam walioitoa kuhusu Prince Dube kuomba kuvunja mkataba, walisema mkataba wao wa mchezaji huyo utaisha mwaka 2026 na watu vyombo vyanzo mbalimbali vya habari limeambiwa wanamuuzia kwa shilingi milioni 700 wakati yeye alishaomba awarudishie shilingi milioni 500 walizompa wakati kusaini mkataba ili waachane kiroho safi. Dube alijiunga na Azam Agosti 2020 kwa mkataba wa miaka miwili hadi 2022. Mwaka mmoja baadaye 2021 alisaini nyongeza mkataba hadi 2024. Huo ndio mkataba ambao Dube anadai kuutambua, lakini Azam FC wanadai kwamba mwaka 2023 Dube alisaini tena mkataba hadi 2026.
Huu ndio mkataba ambao nyota huyo anaukana. Na vyanzo mbalimbali viliweza kumtafuta wakala wa Prince Dube George Deba kutoka Zimbabwe kupata taarifa kutoka kwa upande wao, lakini hadi tunakwenda mitamboni haukupatikana wala ujumbe wa simu aliotumiwa hakuweza kujibu. Mkuu wa idara ya habari ya Azam Zaka Zakazi alipotakiwa kutolea ufafanuzi swala hili alisema kama klabu hawajapata taarifa rasmi na hawawezi kujibu zisizo rasmi. Sakata la Dube linataka kufanana na kesi kadhaa za wachezaji wa ligi kuu ya Tanzania kama sakata Bernard Morrison na Yanga 2020. Mchezaji huyo raia wa Ghana alijiunga na Yanga Januari 2020 akisaini mkataba wa miezi 6. Baadaye miezi michache Yanga ilitoa picha za mchezaji huyo akiwa na rais wa sasa wa timu hiyo Engineer Hersi Said, ikisemekana amesaini nyongeza ya mkataba. Lakini mwisho wa msimu Bernard Morrison alisema hakusaini nyongeza ya mkataba na hata zile picha aliombwa apige ili kutuliza tu upepo. Wakati sakata likiendelea, Morrison akatambulishwa Simba Sports Club. Kesi ikaenda TFF na Yanga akashindwa. Kakata rufaa kwenye mahakama ya michezo FIFA, pia walishindwa na Morrison akajiunga na Simba kwa ajili ya msimu wa mwaka 2020-2021. Lakini pia ili sakata inafanana na sakata la Ramadhani Singano na Simba Sports Club 2015. Mwaka 2015 chipukizi wa Simba kutoka timu ya vijana Ramadhani Singano alikana mkataba wake wa klabu hiyo akisema haukuwa mrefu kama Simba ilivyodai. Singano alisema mkataba wake wa klabu hiyo ulikuwa wa miaka 2 na ndio ulikuwa unaishi baada ya msimu 2014 mpaka 2015. Lakini Simba ilisema alisaini mkataba miaka 3, mkataba ulitakiwa kuisha baada ya msimu wa mwaka 2015 2016. Kesi ikaenda TFF na kupigwa sarakasi ambapo ile ya msingi ilipotupwa na kuibuliwa kesi mpya ya Simba kutotimiza vipengele vya mkataba ikiwemo bima ya afya na makazi. Hata hivyo, Simba ilidai ilikuwa ikimpa pesa hizo mchezaji huyo kwenye jumuisho la pamoja ya mshahara wake, lakini alikana na hilo sakata likaendelea. Simba ithibitishe kwa stakabadhi za malipo. Timu hiyo ilisema iangaliwe mshahara wa mchezaji huyo kwenye mkataba na uangaliwe pesa ambayo ilikuwa akilipwa kama mshahara. Ukweli ilionekana alikuwa akilipwa pesa nyingi kuliko mshahara wake, lakini hilo ongezo alikuwa na maelezo wala maandishi. Simba ilidai ongezeko ndio fedha za makazi na bima afya, lakini alisema kwa mdomo tu. Kamati ikatupilia mbali kesi ya kumtaka Singano kuwa mchezaji huru, akajiunga na Azam. Hili sakata bado inaendelea kama ile sakata la Asmani Dichuji na Simba Sports Club 2007. Hii ni moja kati ya kesi ambazo hazikuwahi kupata majibu hadi leo. Chuji alikuwa mchezaji wa Simba Sports Club tangu 2005 akitokea Polisi Dodoma. Mwaka 2007 akasema mkataba wake wa Simba ulikwisha na akasaini Yanga. Simba ikadai mkataba haukwisha, hivyo kesi ikaenda TFF. Simba ilitoa mkataba wake na Chuji akatoa mkataba wake. Chuji akaikana sahihi iliyokuwa kwenye mkataba alioutua Simba. Ikabidi mkataba yote ipelekwe kitengo maalum cha kutambua sahihi na watu na mujibu hawakuwahi kutoka hadi TFF ilipoamua kuvunja mkataba na kumwacha mchezaji huyo huru akajiunga na Yanga. Sasa ni zamu ya Prince Dube. Nini kitatokea? Tuweze kusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea kwa hili sakata la Prince Dube baada ya yeye kwenda TFF kuweza kuomba msaada aweze kusaidiwa ili wafikie tamati, kama Prince Dube ataendelea kusalia Azam FC ama Prince Dube atauzwa ama Prince Dube ataondoka timu gani, tutakwenda kufahamu hapa. Cha msingi sasa subscribe YouTube channel yetu na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuletea sports info, taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa hili sakata la Dube, kwako na maoni gani? Je, Dube alivyofanya kwenda TFF ni sahihi ama imekuwaje? Toa maoni yako, itakuwa ni vyema zaidi. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala, unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.